إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
وهو يريبني في وجهي أني لا أرى من رسول الله صلى الله عليه وsallam اللطف الذي كنت أراه حين أشتكي. Sema kitu ambacho kwa chanitia dhiki na chanipatia wasiwasi, ikawa nashangaa simuone Mtume sallallahu alaihi wasallam ule upole wake ambao huwa yuanifanyia nikiwa mgonjwa, yani si kawaida. Naona mbona wasiwasi, mbona Mtume kuna kitu ambacho sikielewi elewi. Asema inma yadkhulu alayya fayusallim, yuingia Mtume tu yusalimia asalamu alaykum, alafu ananiambia kaifatikum, yani vipi, waendeleaje? Hivyo tu, sivyo vile nilivyomjua. Na mtu ukiona muamala fulani alafu ukibadilika mtu atakujua tu. Sema mbona sivyo, si kawaida, japokuwa hajamuonesha uovu wala hajamfanyia ubaya, lakini si kawaida. Yuingia amwambia kaifatikum, asema fadhalika yaribuni wala ash'uru bishar, lantia wasiwasi tu, lakini sijui kama kuna shari fulani wala sijui kwamba Mtume amejua nini, sina habari. Asema paka wakati hata kharajtu ba'da ma naqahtu, anasema kuna wakati nikatoka baada ma naqahtu, yani baada ya kuwa nimeanza kupona, nishapona lakini sio ile kurudisha afya kisawasawa, yani nimepona lakini bado haijarudi afya vizuri. Asema wa kharajat ma'i Ummu Mistah, Mistah ibn Uthatha, asema tukatoka mimi na Ummu Mistah qibala al-manasi', tukawa tumeenda manasi', yani sehemu za kukidhi haja. Kwa zamani hakuna vyoo, watu waenda kukidhi haja kwenye sahara, kwenye majangwa, na ilikuwa wanawake watoka usiku kwenda kukidhi haja, ni wakati hawaonekani, wakitoka wakienda kukidhi haja. Sema tulipoenda kawa nimefuatana na Ummu Mistah. Ummu Mistah mama yake Mistah akasema ta'isa Mistah, ameangamia Mistah. Aisha akaambia bisa ma qulti, wewe sema neno ovu hilo. Atasubina rajulan shahida Badra, wewe watukana mtu ambaye ameshuhudia vita vya Badr. Anambia ya hanta alam tasma'i ma qal, ya hanta, yani kama kusema mama we huna habari, yani kambe kumtanabahisha mtu. Hii ni lafdhi ya hanta, yani mtu ambaye hajui kinachosema dhidi yake katika shar. Ambie ya hanta alam tasma'i ma qal, we hujui watu ansema nini huyo, washangana mimi kusema taisa, we huna habari alichokisema. Akamwambia madha qal, asema nini? Fa akhbarathu au fa akhbaratha bihadithi al-ifk, akamweleza kwamba huyu naye pia yosema yale, yanukuu maneno ya kile kile kwamba wewe umefanya kadha na kadha na kadha siku ile ulipotoka na Safwan. Asema fazdadtu maradan ila maradi, maradhi yangu yakazidi sasa, yale maradhi ambayo nilikuwa ninatoka, hili likanzidisha maradhi. Sasa ndo yamjia kwamba oh, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam muamala wake kidogo umebadilika. Asema falamma raja'tu ila baiti, niliporudi nyumbani kwangu, dakhala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjia, fasallam, akamsalimia, thumma qala, kisha akamwambia kaifa tikum, vile vile yani waendeleaje? Alafu basi qultu, asema nikamwambia atadhanu li an atiya abawayya, waniruhusu sasa niende kwa babangu, yani wazazi wangu, waniruhusu niende kwa wazazi wangu. Na ni mtu akipatikana na hili akiona urudi kwa wazazi wake, angalau kidogo atapata ile taslia. Sema niruhusu niende kwa wazazi wangu. Faadhina laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia ruhusa, nenda.
Asema wa ana hina idhin uridu an atayaqana alkhabara min qibalihima, watu wote washasema, vipi babangu na mamangu nao wasemaje? Wao ndio wanijua zaidi. Manake siku zote habari za watu wa nje huwa hazikuumizi sana kama ukisikia watu wa nyumbani wa kusema nao. Mtume anashaka labda ni mume, vipi wazazi nao wanisemaje? Nataka kusikia kwao sasa. Âisha radhiallahu anha akaenda, faqultu li ummi, asema nikamwambia mamangu, ya ummata, mamangu, ma yatahaddathu nnas, wajua watu wanachokizungumza ama watu wasema nini? Mamake akaambia, ei bunayya hawini alaik, ni usilifanye kubwa, lisiwe kubwa hili likakufanya dhaifu. Akaambia, fa wallahi laqallama kanat imra'atun qattu wadi'atun 'inda rajulin yuhibbuha wa laha dara'ir illa aktharna 'alayha, ni mara chache upate mwanamke mzuri kama wewe yuko kwa mume ambaye yuampenda kisha ana wake wenza, isipokuwa kuna maneno yatatoka toka. Ampatia wasia kama wasia wa kina mama. Kwa hiyo lisikutie hofu, kawaida, labda haya maneno ni wake wenza ndio wanyaleta, kwa hiyo usifanye wasiwasi. Kwa hiyo akajua kwamba mamake pia yajua hizo habari. Hilo ndo likamuumiza Âisha radhiallahu anha, akamwambia subhanallah, aw qad tahaddatha an-nas, hivi kweli watu wasema hizi habari zimeenea kiasi hichi? Qalat Âisha sema, fabakaitu tilka al-layla hatta asbaha la yarqa li dam'un, nikalia machozi hayakatiki, machozi hayakatiki. Asema wala aktahil binaumin, wala silali usiku mzima halali, yualia tu. Binti mdogo msichana, angalia dhaf kwanza ya umri, si mwanamke kwamba umri wake ni mkubwa kwamba ataweza kuhimili, akili imekomaa. Kwanza ni binti mdogo, kisha ni msichana, yani ama ni mwanamke. Mwanamke siku zote huwa ni dhaifu, dhaf juu ya dhaf, kisha maneno kama haya yametangaa Madina mzima, jambo ambalo si la kweli. Âisha radhiallahu anha akawalia radhiallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam wahi hauteremki mwezi mzima, habari zazidi kuenea, Âisha yapata tabu na Mtume ametatizika kwenye jambo lake, yasubiri wahi hauji. Wahi ulipokuwa hauji, akamwita Ali ibn Abi Talib na Usama ibn Zaid, ambaye hebu shauri, washawiruhum fil amr, akawaita, mwasemaje kuhusu hili jambo? Usama ibn Zaid ajua Mtume anavyompenda Âisha na ajua Âisha haijulikani kwake isipokuwa khairi. Akaambia, hum ahluk wama ra'ayna minhum illa khaira. Usama ibn Zaid ambia hawa, huu ni mkeo na watu wako, hatujaona kwao isipokuwa khairi. Ali akamwambia, vipi na wasemaje? Akaambia, ya Rasulullah, Allahu lam yudayiq alayk wan-nisa'u siwaha kathir, Allah hajakutia dhiki, wanawake asipokuwa wasiokuwa Âisha wako tele, kama watakuwa watu mwingine. Na Ali radhiallahu anhu hakusema kwamba ana chochote na Âisha, la, ameona ile dhiki anayoipata Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa yeye ataka kumuokoa na ile dhiki, kwamba kama ni hili la kutia dhiki basi muache tu, Allah amekuwekea wake tele, wa mwingine. Kwa yeye amesema haya kwa ajili ya nafsi ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sio ana chochote dhidi ya Âisha radhiallahu anha. Akaambia, lam yudayiq Allahu alaik wan nisa'u siwaha kathir, ukitaka oa. Kisha akamwambia, wa in sa'alti aljariya tusaddiquk, muulize yule jari, yule kijakazi ambaye yuko naye saa zote, yule ambaye afanyia kazi ndani ya nyumba, muulize. Kimuulize yule atakueleza habari, labda kama ana kitu chochote ambacho alikuwa ficha ficha, mtu yule keti naye saa zote, Aweza kujua, hebu muulize. Akamwita Barira, akamwambia ya Barira, hal raaiti min Âisha shay yuribuk, ushaikuona kwa Âisha kitu ambacho cha kutia shaka labda? Akamwambia wallahi ma raaitu minha illa khaira, sijaona chochote ambacho mimi chantia shaka, yani kitu ambacho nitamshuku nacho, la, yani ma raaitu alaiha amran a'misu, sijaona jambo ambalo takuwa na mshukushuku nalo, hana kabisa. Ni jari ya maskini yuko ndani ya nyumba, chakula kije ale alale, hana maneno maskini. Kwa hakuna chochote ambacho namshuku nacho.